Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu kwa kina kile ambacho kinaendelea kushika kasi. Uswidi itatenga euro milioni 20 kwa ununuzi wa vifaa vya ulinzi kwa Ukraine, tovuti ya serikali imesema. Mamlaka ya Uswidi tayari imeagiza mashirika husika kujadiliana na kuhitimisha makubaliano na Denmark juu ya mgao wa euro milioni 20 kwa ununuzi wa vifaa vya kijeshi na tasnia ya ulinzi ya Ukraine kwa uhamisho wa Kiev. Kwa kuongeza uzalishaji nchini Ukraine, msingi wa jumla wa viwanda vya ulinzi wa Ulaya unaimarishwa, taarifa hiyo kwa vyombo vya habari ilisema. Kulingana na mamlaka ya Uswidi, euro nyingine milioni 43 zitaenda kwa idadi ya mipango iliyoanzishwa kimataifa ili kutoa msaada wa haraka na wa ufanisi kwa vikosi vya kijeshi vya Ukraine. Kwa mfano, Uswidi inakusudia kuchangia mfuko wa NATO na Ukraine kwa ununuzi wa zana za kijeshi pamoja na makombora ya ndege za kivita za F-16, mafunzo kwa jeshi la wanamaji la nchi hiyo au kibali cha migodi. Vile vile, kuna hatari kwamba Marekani itasitisha msaada wake kwa Kiev ikiwa mgombea urais wa chama cha Republican Donald Trump atashinda uchaguzi ujao wa rais. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema. Wakati huo huo, Zelensky alisema kuwa hajamsikia Trump akieleza nia yake ya kuacha kuiunga mkono Ukraine. Anasema Trump anazungumza sana, lakini sijamsikia akisema kwamba hivi karibuni atasimamisha usaidizi huu, alisema katika mkutano na waandishi wa habari huko Iceland akijibu swali la waandishi wa habari. Lakini nakubaliana na wewe kwamba kuna hatari, ndio maana Ukraine ina mpango wake wa jinsi ya kujiimarisha. Itakuwa vigumu mno. Wakati huo huo, Zelensky aliripoti mnamo Oktoba 24 kwamba alikuwa ameagiza tu Baraza la Usalama kuunda mpango wa kuimarisha Ukraine ambayo inahusu pamoja na mambo mengine mbele tata ya kijeshi na viwanda, uchumi wa fedha. Zelensky alisisitiza kuwa mwisho wa uungaji mkono wa Marekani kwa Ukraine utakuwa ushindi kwa Urusi na hasara kubwa kwa nchi za Magharibi. Anasema, kwa kweli hatujui nini kitatokea. Tunaelewa hatari zote za kile kinachoweza kutokea. Hatari kubwa itakuwa ikiwa sera ya Marekani itabadilika. Sina hakika kwamba Rais Trump ikiwa kuwa rais anataka kupoteza kwa maana ya kukomesha msaada kwa Ukraine, alisema. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, vikosi vya wanajeshi vya Urusi vimepata zaidi ya kilomita 1 mbele yao katika eneo la Orekhovo katika mkoa wa Zaporizhzhia, na shambulio hilo likiwa na upana wa angalau kilomita 8. Vladimir Rogov, mkuu wa tume ya baraza la kiraia juu ya uhuru, miradi ya kizalendo na msaada kwa maveterani, anasema tumepata mafanikio katika mwelekeo wa Orekhovo wa mbele wa Zaporizhzhia. Wanajeshi wetu waliweza kusonga mbele zaidi ya kilomita 1 kaskazini na katika eneo la Rabotino. Urefu wa sehemu hii ya mbele ni zaidi ya kilomita 8. Tunasonga mbele kuelekea Novodanilovka na Malaya Tokmachka, alisema. Afisa huyo alibaini kuwa wanajeshi wa Urusi wana mpango huo. Vile vile vifaru vya T-80 kutoka kundi la vita la Russia Kusini wamefanikiwa kuharibu ngome muhimu ya Ukraine karibu na Seversk katika Jamhuri ya Watu Donetsk, kama ilivyoripotiwa na mjumbe wa wafanyakazi Konstantin Molchanov, shujaa wa Urusi. Wafanyakazi hao walionyesha kuwa tanki lao liliongoza vitengo vya uvamizi mbele. Anasema tulikaribia nafasi hiyo kwa umbali usio na kitu. Tuliiondoa ngome hiyo kwa mashambulizi ya mizinga. Ngome ya Ukraine ilikuwa kwenye mwinuko wa juu, takriban mita 50 juu ya eneo jirani, ambapo majeshi ya Ukraine yangeweza kuona umbali wa kilomita kadhaa. Ilikuwa karibu haiwezekani kuikaribia bila kutambuliwa, alieleza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hayo yakiendelea, uvamizi wa vikosi vya Ukraine katika mkoa wa Kursk hauna lengo la wazi, ingawa vitengo bora zaidi vya jeshi la Ukraine vinahusika katika hilo. Kanali mkuu wa jeshi la Ukraine Dmitry Marchenko anasema, sijui lengo kuu la operation ya Kursk. Kujazwa tena huko ni haraka sana kuliko Kupiansk au maeneo mengine. Sielewi hii inafanywa kwa nini. Ili kuweka idadi kubwa ya wanajeshi ndani, mkoa wa Kursk unahitaji rasilimali kubwa na unahitaji kuelewa nini cha kufanya baadaye, alisema katika mahojiano na mbunge wa zamani Borislav Berioza. Video hiyo ilipakiwa kwenye kituo cha YouTube cha mbunge huyo. Marchenko pia alitambua kuwa vikosi vya wanajeshi vya Urusi vilikuwa vikiwaondoa polepole vikosi vya Ukraine kutoka eneo hilo. Vile vile, msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov Anasema kiwanda cha Rheinmetall ambacho ni kiwanda cha kutengeneza silaha cha Ujerumani kilichozinduliwa nchini Ukraine ni shabaha halali ya kijeshi kwa wanajeshi wa Urusi. Msemaji wa Kremlin anasema hakika ni hivyo, alisema. Hapo awali mkurugenzi mtendaji wa Rheinmetall Armin alitangaza kuwa kampuni hiyo ilikuwa ikifungua kiwanda nchini Ukraine kinachobobea katika ukarabati na utengenezaji wa magari ya kivita. Alibainisha kuwa kampuni hiyo pia inafanya kazi katika kuanzisha kiwanda cha baruti na kiwanda cha kutengeneza silaha pamoja na kuzindua uzalishaji wa mifumo ya ulinzi wa anga nchini Ukraine. Rheinmetall ndiye mkandarasi mkuu wa ulinzi wa Ujerumani. Inapata faida kubwa kutokana na mzozo wa Kiukraine na inatarajia mapato zaidi. Mnamo 2023 mauzo yake yalipanda kwa asilimia 12 hadi euro bilioni 7.1 na mapato yake yalikuwa kwa asilimia 9 hadi euro bilioni 0.6. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile waziri wa ulinzi wa Urusi Andrei Belousov amewapongeza wanajeshi wa kikosi cha 57 mara baada ya kufanya ukombozi wa Katerinovka, kikosi cha 114 cha Independent Motorized Rifle Brigade ambacho pia kimefanya ukombozi kwenye makazi ya Gornyak na kikosi cha 36 cha walinzi wa kujitegemea wa Lozova Brigade juu ya ukombozi wa Dobrovoli huko Jamhuri ya Watu Donetsk. Pongezi kama hizo pia zilitumwa kwa kikosi cha 114 cha kujitegemea cha Rifle, kikosi cha 36 cha walinzi wanaoendesha bunduki ya Lozovskaya na kikosi cha 57 cha walinzi wanaoendesha bunduki nyekundu ya Krasnograd pamoja na vikosi vinginevyo. Takriban wanajeshi 10,000 wa brigedi hizi wametunukiwa tuzo za serikali, Telegram ya Belousov ilionyesha. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, vikosi vya jeshi la Ukraine vimepoteza zaidi ya wanajeshi 27,950 wakati wa mapigano kwenye mwelekeo wa Kursk pamoja na zaidi ya 400 kwa siku moja, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Kwa ujumla, wakati wa operesheni ya kijeshi kwenye mwelekeo wa Kursk, Ukraine amepoteza askari zaidi ya 27,950. Wizara ya Ulinzi ilibainisha kuwa katika muda wa saa 24 zilizopita, wanajeshi wa Ukraine wamepoteza askari zaidi ya 400, magari 16 ya kivita yameharibiwa, ikiwa ni pamoja na mizinga miwili, bila kusahau drone. Hayo yakiendelea, kiongozi wa Chechnya Ramzan Kadyrov anasema shambulio la ndege isiyo na rubani kwenye chuo kikuu cha kikosi maalum cha Urusi kwenye eneo hilo kitalipizwa kisasi. Anasema wametuuma, kwa hivyo tutawaangamiza. Tutawaonyesha katika siku za usoni malipo ambayo hata hawajayaota. Hatutawaacha watusumbue, alisema alipoulizwa kuhusu mipango ya kulipiza kisasi. Hapo awali Kadyrov alisema kwamba ndege isiyo na rubani ilishambulia chuo kikuu cha kikosi maalum cha Urusi huko Chechnya. Ilichoma paa la jengo. Moto huo ulizimwa na hakuna aliyejeruhiwa. Hivyo ameapa kulipa kisasi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya Urusi vimekomboa jamii tatu katika Jamhuri ya Watu Donetsk katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.